Lakini tunaomba mtupigie kura. Lengo na madhumuni kuibadilisha kata yetu ya Vingunguti. Yalitokea mafuriko hapa na wengi wameongea mengi na wanasiasa wameongea maneno mengi sana, na wakasema kwamba miundombinu hii haiwezi ikaboreshwa kwa sababu baharia ikashazoea kupiga mbizi kwenye maji. Waliongea hayo maneno, lakini mimi niseme tu, niliamua kwa makusudi nisikae Upanga Oysterbay. Lengo na madhumuni tupambane wote katika shida na raha. Lakini habari njema tu, Rais Magufuli ameitengea manispaa ya Ilala takribani bilioni 140. Bilioni 140 hizi ni kwa ajili ya miundombinu ya barabara za lami za mitaani na mifereji mikubwa ya maji. Magufuli oye! Anapambania wananchi. Kwa sababu kubwa mimi ya kuendelea kubaki hapa ni kuhakikisha mazingira haya tunaendelea kuyaboresha kutokana na umradi wa DMDP. Ina maana Vingunguti hii itakuja kubadilika kama Kiwalani. Lakini Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ametenga takribani zaidi ya bilioni 32 kwa ajili ya bonde la mto Msimbazi. Maana yake hii changamoto ambayo sasa hivi tunaiona ya nyumba kuondoka na vile vile mto kutanuka itakuwa historia baada ya yeye kumpigia kura. Kaingiza mradi wa bilioni 12.4 wa machinjio, na nimpongeze sana mkurugenzi wa manispaa ya Ilala kakaangu Jumanne Shauri. Pale zilitangazwa nafasi zaidi ya 100 ya ajira, nafasi ambazo walitakiwa mafundi bomba, mafundi waya na walitakia wachunaji, lakini vigezo vilivyowekwa pale vilikuwa kidogo vina ugumu kwa vijana wetu, na Rais Magufuli alisisitiza mradi wowote utakaokwenda katika kata husika, wanufaika wa kwanza ni wananchi wa pale pale. Ilitakiwa uwe na cheti cha form 4 au uwe na cheti cha darasa la 7. Ikafikia mahala vijana ambao ni wachuna ngozi vyeti hivi vyote vikawa hawana. Kwa juzi nilikutana nao tukaweza kuzungumza mengi na mkurugenzi akapokea ombi letu. Hivi ninavyoongea na nyinyi, vijana wale watatumia tu vitambulisho vyao vya kupigia kura. CCM oye! Maana yake tumeweza kulinda ajira za vijana wetu ambao walikuwepo wanapata ajira katika ile machinjio ya zamani, sasa wataingia katika machinjio mpya. Ombi langu katika machinjio hii ambayo Rais Magufuli ametuletea itakuwa na shifti tatu. Shifti ya kwanza itaingia watu 150, shifti ya pili itaingia watu 150 na ya mwisho 150. Maana yake Rais Magufuli ametutengenezea ajira takribani za watu 450. Machinjio hii ya zamani ina ajira ya watu takribani 18. Magufuli oye! Lakini vile vile nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa manispaa ya Ilala. Kulikuwa na ushindani mkubwa wa nyumba moja ambayo ilibaki pale kwa Mzee Nyambi. Yule mama alihitaji achukue mabati na milango, pamoja tumemlipa pesa zake zote. Mgogoro ule ukachukua muda mrefu, lakini mkurugenzi akasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Vitu vyote tumemwachia yule mama, na hivi ninavyoongea anamalizia kuvunja nyumba yake, na wafanyabiashara kuanzia wiki ijayo tutawatoa machinjioni wale 3000 wataingia katika eneo la Mzee Nyambi. CCM oye! Maana yangu nini? Endapo mtanichagua tarehe 28, nitasimamia kuhakikisha tunajenga soko la kisasa la wafanyabiashara wa nyama katika machinjio yetu ya Vingunguti, ambapo wale wafanyabiashara sasa watachinja ng'ombe zao watazipeleka kwa Mzee Nyambi. Magufuli oye! Lakini hapa tuko mtaa Miembeni na wapinzani wanasema toka Kumbilamoto aingie CCM hakuna alichokifanya. Aliongea babusi wangu kakaangu Alex, yale madarasa ambayo mnaona manne yale nilisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kutoka Gaza kuja CCM nikapeleka pale milioni 80, tumejenga madarasa yale manne. Geukeni mtayaona kwa macho. Lakini nilitembelea na kamati ya siasa ya kata na mabalozi wetu na viongozi mbalimbali wa chama, wakasema ni lazima tufufue vyoo vya gorofani. Mkiangalia upande wa mwisho pale, vile vyoo tumepeleka takriban milioni 20, na vile vyoo vyote muda si mrefu vitaanza kazi. Ina maana hayo nimeyafanya nikiwa Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati niko Chama cha Mapinduzi, vyoo vyetu vile vilikopo mtu akioga analiona jua, ina maana mabati yote yalitoboka. Mamangu Agata akaniagiza Nihakikishe napiga bati pale. Tumepiga bati mpya katika vyoo vyetu vile vyenye matundu takribani 12. CCM oye! Lakini watoto wetu wa kike walikuwa wanasumbulia sana na UTI. Ikanilazimu na agizo la katibu wangu wa kata na mwenyekiti wangu wa kata kaka Blashi, ni lazima nitafute masinki. Nikapeleka masinki 12 nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini shule ile mlioiona watoto walikuwepo wana kama vile wako nje, na maana kulikuwa na vumbi. Baada ya kurudi Chama cha Mapinduzi, nikapeleka mifuko ya 100 ya simenti, tukaweza kupiga floor. Yote hayo nimeyafanya nikiwa tena Chama cha nini? Cha Mapinduzi. CCM oye! Ahadi niliyoitoa pale wananchi, endapo mtanichagua tarehe 28, pale hatuna uzio. Watoto wale wanatumia uzio wa mabati. Niwahakikishieni, endapo mtanichagua tutaweka uzio wa fensi na tutaweka geti kubwa kabisa. CCM oye! Lakini wakati niko ndani ya Chama cha Mapinduzi, watoto walikuwa wanapata tabu sana ya maji. Nikazungumza na mdau mmoja akatuletea friji pale ya maji moto na maji baridi. Hayo nimeyafanya nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niendelee ama nisiendelee? Niendelee. Lakini nimezunguka mitaani huku, nimekuta kuna watoto wanahitaji wheelchair zaidi ya 6 walemavu. Nawaombeni wazazi, mkitoka hapa tafuteni watoto walemavu. Kuna kontena inakuja, mtashusha wheelchair kwa ajili ya watoto walemavu. Bali ya oye! Na hizi wheelchair inatoka katika nchi moja inaitwa Askamor, Uturuki, kule alipohamia Samatta. Sasa nyie mtamchukua diwani akisafiri sana Morogoro, ataweza wapi mambo haya? Kumbilamoto oye! Kumbilamoto oye! Na juzi nimewasikia madiwani wanasema, oh, ukituchagua tutanunua makaburi kwa kusikia. Ndugu zanguni, mradi wa makaburi ni mradi wa manispaa. Huyo diwani anaongea hivyo kwamba atanunua makaburi, kodi yake ya nyumba kulipa shida. Kumbilamoto oye! Sasa mimi naongezea tu, endapo mtanichagua tarehe 28, Elvis, bahati mbaya umefiwa na maiti iko Amana, inatakiwa isafirishwe kutoka Amana kuja Vingunguti. Usipate tabu, unagonga simu kwa Blashi, inakuja gari kuchukua mwili wako, unaleta Vingunguti, free boti, ganda la ndizi, Kumbilamoto oye! Yaani haya ndugu zangu ndio maisha ambayo tuliyaona sisi mabaharia wakati tuko nje. Ndio maana nilivyoahidi ambulance chupi ziko zinagonga, mtanisamehe kidogo. Wakasema ahadi hii siwezi kunini kuitimiza. Nikamwambia hapana, hii haipo ilani ya chama chenu, hii ipo ndani ya moyo wangu. Naleta ambulance na nimeileta. Kwa hiyo tutaleta gari kwa ajili ya kuchukua maiti zetu na kwenda kutusaidia, kwa sababu misiba haitoi taarifa na misiba haina habari. La mwisho nimalizie, kuanzia Jumatatu mkandarasi tayari ataanza kutengeneza barabara yetu kuanzia kwenye mataa hadi Barakuda. Na Rais Magufuli katupatia bilioni 2.2 na akasema zikiisha pesa hizo ataongeza pesa zingine. Magufuli oye! Haya basi niwaambieni kina mama, niseme nisiseme? Dawasco amenipa namba, kuanzia Jumatatu tupige simu. Vingunguti yote inatakiwa maji ya bomba yaingie kama agizo la Rais John Pombe Joseph Magufuli. Faida yake nini? Unapokoga na maji ya bomba, wataalamu wanasema ngozi yako inakuwa laini. Maana yake hii ni maji ya chumvi tumeogea, matokeo yake tunakuwa kama weusi weusi. Faida itakayopatikana wageni watakapokuja kuchukua nyama machinjioni, maana yake dada zetu watapata fursa ya kujiongeza.